Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Alright, yes bwana, ikiwa siku ya leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, basi zile mbivu na mbichi zitakwenda kufahamika siku ya leo, ambapo kwa upande mwingine kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, siku ya leo watakwenda kuchezesha draw ya hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika na ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Fahamu kwa upande mwingine draw hii ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika inatarajiwa kufanywa katika ukumbi wa Movenpick uliopo Cairo nchini Misri, na tunaona kwa upande mwingine muda ambao umeweza kupangwa kuanza kwa draw hizi ni saa 9 kamili alasiri siku ya leo, ambapo kwa upande mwingine kuanzia saa 9 kamili alasiri siku ya leo mpaka saa 9:30 alasiri, draw ya kwanza ambayo itaanza kuchezeshwa ni draw ya kombe la shirikisho barani Afrika, na mara baada ya draw kukamilika saa 10 kamili mpaka saa 10:30 jioni, basi draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika itaanza kuchezeshwa. Tunakwenda kuifuatilia draw hii kwa sababu nchi ya Tanzania kwa upande mwingine katika michuano ya CAF kwa ngazi za vilabu, basi tumeweza kuingiza timu mbili hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mnyama Simba na Yanga Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo umeweza kuvutiwa na vilabu hivi viwili vyote viwili kuweza kutinga hatua ya robo fainali, like video yetu alafu tuende kwenye comment section. Kwa upande wako unatamani kuiona Simba ikipangwa na timu gani? Unatamani kuiona Yanga ikipangiwa timu gani katika hatua ya robo fainali katika draw ambayo inakwenda kuchezeshwa siku ya leo? Sasa kabla ya kwenda kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri kule, basi ngoja tufahamu timu 8 ambazo zimeweza kufuzu hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Timu 8, kuna Abu Salem, kuna Dreams Football Club, kuna Modern Future kutokea Misri, kuna River United kutokea Nigeria, RS Berkane kutokea Morocco, Stade Malien kutokea Mali, USM Alger kutokea Algeria na Zamalek kutokea Misri. Hizo ndizo timu 8 ambazo zimeweza kufuzu robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na ndio kama tulivyokuambia hapo awali, draw ya robo fainali ya kombe la shirikisho itaanza saa 9 kamili mpaka saa 9:30. Turudi sasa kwa makulubembe au ambao wameweza kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuna Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, Atletico Petro de Luanda kutokea Angola, Al Ahly kutokea nchini Misri, TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo, Simba Sports Club kutokea Tanzania, Esperance Sportive kutokea Tunisia na Young Africans kutokea Tanzania. Kwa hiyo hivyo ndivyo vilabu 8 ambavyo vimeweza kutinga hatua ya robo fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine, draw ya ligi ya mabingwa itachezeshwa kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 10:30. Kwa hiyo ifikapo saa 10 na dakika 31 tayari Simba atakuwa ameshafahamu katika robo fainali anakwenda kukutana nani, Yanga atakuwa ameshafahamu katika robo fainali anakwenda kukutana nani. Lakini tunakujuza tu kwa sababu Simba yeye ametokea katika kundi B akimaliza katika nafasi ya pili, huku kinara akiwa ni ASEC Mimosas. Mpinzani wa Simba anaweza kutokea kundi A, kundi C ama kundi D. Kwa sababu ukiangalia Simba yeye ametokea kundi B, hataweza kukutana na ASEC Mimosas, na mpinzani wa Simba lazima awe kinara kutokea kundi A, kundi C ama kundi D. Kwa hiyo Simba timu ambayo anaweza kwenda kukutana naye katika hatua ya robo finali kuna Mamelodi Sundowns, Atletico Petro de Luanda ama Al Ahly. Hebu anatuambie eneo la comment hapo, kutokana na hizi timu tatu, yani Mamelodi, Atletico Petro de Luanda na Al Ahly, unatamani kuiona Simba ikipangiwa timu gani? Lakini kwa upande wa Yanga, wao kwa sababu wamemaliza katika nafasi ya pili katika kundi D, basi mpinzani wake anatokea kundi A, B na C, tena ni wale ambao wameongoza. Kwa hiyo mpinzani wa Yanga anaweza kuwa Mamelodi Sundowns, ASEC Mimosas ama Atletico Petro de Luanda. Kwa hiyo pia nenda eneo la comment katuambie kwa upande wako unatamani kuiona Yanga ikipangiwa timu gani katika hatua ya robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika.